Habari ya wewe? Natumai ubuheri wa afya njema, afya ya mwili, afya ya uchumi, afya ya mahusiano, afya ya akili. Uko vizuri kiafya? Ama afya yako ina mgogoro, ina walakini? Afya yako ina giza, giza totoro kwenye afya yako? Kama ndivyo, naomba niseme na wewe leo. Natamani kuongea na mtu mmoja leo, na huyo mtu labda anaweza kuwa wewe, na labda maongezi haya yatakusaidia kukutoa hapo ulipo kwenye afya yako mgogoro. Kuna msemo umeenea sana mtaani, mapenzi yanarun dunia. Wewe unaonaje? Ni kweli? Ni sawa? Vipi kama si kweli? Vipi kama kuna kitu kingine ambacho kina run dunia zaidi ya mapenzi? Vipi kama kuna kitu kingine ambacho kinasumbua dunia zaidi ya mapenzi? What if mapenzi ni sehemu kadogo tu, kasehemu kadogo tu kwenye hicho kitu kingine ninachowaza mimi ambacho kina run dunia. Ngoja nikuanzishe kitu. Kiuhalisia, ninavyowaza mimi, kiuhalisia, makovu mioyoni yanaendesha maisha yetu. Au niiweke hivi, makovu mioyoni mwetu yana run dunia. Katika sehemu mbili ambazo zimepita, nilipokuwa nakwambia kuhusu walioathiriwa na uchungu kwenye Biblia na walioathiriwa na uchungu sasa, namaanisha wakati huu wetu tulionao sasa. Uliona jinsi uchungu ulivyoathiri maisha yao? Uliona jinsi uchungu unavyorun maisha yao? Ndio maana nakwambia mapenzi ni kitu kidogo sana kinachorun dunia. Makovu mioyoni ambayo yanasababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo mapenzi. Ndio maana nikakwambia mapenzi ni kasehemu. Makovu mioyoni mwa wanadamu ndiyo yanayorun dunia, ndiyo yanayomtengeneza mtu awe vile ambavyo yupo. Jiulize hili swali, kwa nini mwanaume unalala na wanawake wengi kwa lengo la kuwakomoa na kuwaumiza? Kwa sababu kuna kidonda aidha kilisababishwa na mpenzi wako wa kike ama na mzazi wako, aidha wa kike ama wa kiume, ama na ndugu. Hukuhusiana naye kimwili, kimapenzi, lakini kuna mambo aliyoyafanya ukasema shit to women.
Kwa nini mwanamke umeamua kuwa tapeli wa mapenzi? Bila pesa unaona hakuna mapenzi. Hauoni kwamba zaidi ya mapenzi kuna cha zaidi hapo? Kwa nini? Kwa sababu ya makovu ya uchungu na maumivu ambayo yapo moyoni mwako, haujayafanyia kazi bado, na yanaweza yakawa hayajasababishwa kwa sababu umesalitiwa kimapenzi, ila kuna maisha fulani uliopitia ukaona vile unavyowaza wewe ndio sahihi. Makovu mioyoni yana run dunia. Makovu ya uchungu yana run dunia. Uchungu ni sawa na giza, ni sawa na giza totoro kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya mtu. Hili giza linakupoteza usione ulikotoka wala unakoelekea. Uchungu unakufanya uishi, lakini usiishi kwenye kusudi lililokuleta duniani. Unaishi lakini hauishi kwenye kusudi lile ambalo aliyekuumba wewe alikudesign kuja kulifanya. Na hata kama umebahatika ukawa kwenye hilo kusudi, haulitimizi kwa asilimia zake 100. Tena kwa kiwango kikubwa sana watu wenye uchungu hawafikishi hata asilimia 50 ya lile kusudi waliloletewa duniani. Wako wengi wenye uchungu, ndio, lakini utasaidika wewe unayetamani utoke kwenye hilo shimo la uchungu. Kama uko tayari, tuende pamoja. Nini maana ya uchungu? Tafsiri ya uchungu ni nini? Nafikiri kabla hatujajua maana ya uchungu ni nini, tujue kitu kimoja kikubwa ambacho uchungu unakiathiri: afya. Afya ni nini? Wikipedia wanatuambia afya ni hali ya kujisikia vizuri kimwili, moja; mbili, kiakili; tatu, kiroho; nne, kiutu, bila kusumbuliwa na ugonjwa wowote. Maana yake afya ni kutokuwa na ugonjwa kwenye mwili wako, kwenye akili yako, kwenye roho yako na kwenye utu wako. Kuna kitu kimepungua, hakuna kitu kinakuletea shida, ndio afya. Shirika la Afya Duniani WHO, World Health Organization, wanasema afya ni hali ya ustawi kamili wa kimwili, kiakili na kijamii, na si tu ukosefu wa magonjwa au udhaifu. Vocabulary.com wanatuambia afya ni hali ya kuwa na nguvu na kutokuwa na maradhi ya mwili au kiakili. Sasa mimi nataka niiweke hivi, afya, kuna afya halafu kuna afya bora. Wanadamu wengi wana afya, ila ni wachache wenye afya bora. Utanielewa tu. Afya bora ni zaidi ya huduma nzuri ya matibabu. Afya bora ni uzima, uzima ambao unahusu afya yako ya akili, unahusu mahusiano yako yoyote yale ulionayo, unahusu afya ya kiuchumi, unahusu chakula cha kutosha, mahali salama pa kuishi. Kuhakikisha mtu anabaki na afya njema, afya bora, unamaanisha kuzingatia mambo hayo yote niliyokutajia. Ikiwa huna afya, maana yake hauko sawa popote pale, iwe ni kwenye malazi, mavazi, chakula, afya ya mwili wako, whatever, afya. Na nataka nikutolee mfano mmoja. Kuna mtu anaenda hospitali. Hiyo hospitali hafikishi hata 50,000, lakini anapata huduma ambayo inamsaidia afya ya mwili wake kwenda vizuri. Halafu mtu huyu ana chakula cha kutosha, mahusiano yake na watu yako vizuri, uchumi wake unamtosha. Mtu huyu sio ana afya bora tu, sio ana afya tu, ana afya bora. Afya sio wingi wa material things. Afya ni uwingi katika nafsi na moyo. Ndio ninayoiongelea zaidi hapa, kwa sababu ndio inayodetermine hata ule muonekano wako wa afya wa mwili tunauona sisi pale ambapo tunasema mbona sura yake kama haina nuru, mbona sura yake kama yani umri wake hauendani na sura yake, kwa sababu matatizo yamemzidi labda. Tofauti na huyu mtu ambaye kumwona daktari tu ni 100,000, anaingia anamuona daktari, afya ya uchumi imekaa vizuri, ila ukija kwenye mahusiano ni pakanga. Ukija kwenye afya kwenyewe ni mgogoro, ila uchumi umekaa vizuri, hana afya bora. Afya bora ina include kila kitu kiwe kwa kiasi, vime balance afya. Sasa umeshajua maana ya afya, kwamba ikiwa huna afya maana yake hauko sawa. Sasa twende tuangalie maana ya uchungu. Wiktionary anatuambia uchungu ni hali ya kuwa na maumivu. Hali ya kuwa na maumivu, haijalishi wapi. Tafsiri ya kwanza hajasema wapi, ni hali tu ya kuwa na maumivu. Yaani wewe ukiwa na maumivu kwenye kichwa, kichwa kina uchungu. Ukiwa na maumivu kidoleni, kidole kina uchungu. Uchungu ukiwa mwanamke wakati anazaa ni uchungu. Tumbo linauma ni uchungu. Kichwa, mishipa, sijui mwili wote ni uchungu. Sawa? Ni uchungu. Halafu anatuambia uchungu wa aina ya pili, ambao sasa huu ni uchungu inayopata nafsi, sio mwili, nafsi, ambao ndio uchungu nataka tusemezane hapa. Anasema uchungu aina ya pili, maana ya pili ya uchungu ni hali ya maumivu makali katika nafsi yatokanayo na kukosewa au kupoteza kitu au hata kuhisi kukosewa au kupoteza kitu. Kwa hiyo unaweza ukapata uchungu kwamba kweli umekosewa ama kweli umepoteza kitu, lakini kuna maumivu ama machungu ambayo unaweza ukapata kwa kuhisi tu. Wewe unahisi kwamba umekosewa, lakini kumbe hujakosewa. Nafikiri utaanza kunielewa. Siku ya kwanza nakwambia kilichomfanya shetani mpaka akataka kumpindua Mungu ni uchungu. Nafikiri utakuwa umenielewa nilipokuambia Eva mpaka anafikia kula lile tunda, uchungu moyoni mwake. Kama bado hujanielewa, utanielewa tu mbele. Nilikwambia tangu mwanzo, utanielewa tu. Uchungu hauji mara moja. Kuna mchakato, a process, hatua ambao mtu anapita hata kufikia kwenye uchungu. Wiktionary wakatuambia kidogo kwenye Kiingereza, wanasema unresolved or unforgiven anger, resentment. Unresolved or unforgiven anger and resentment, kwamba ni hasira ambayo haijashughulikiwa ama haijasamehe, inayochanganyikana na inayochanganyika ni hasira hiyo ambayo mtu hajasamehe wala hajaishughulikia, inayochanganyika na kukatishwa tamaa. Unakuwa disappointed, unakuwa umekatishwa tamaa na unakuwa na uchungu. Huyo ni Wiktionary. Oxford anatuambia uchungu ni sharpness of taste or lack of sweetness. Katika ladha, tunajua kwenye ulimi kuna jinsi ladha zilivyogawanywa. Kuna uchungu, kuna utamu, kuna uchachu. Sasa uchungu, maana mojawapo ya uchungu ndio hiyo kwamba katika ladha, kwamba ukosefu wa utamu ni uchungu. Hiyo tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili anatuambia uchungu ni anger and disappointment at being treated unfairly, meaning resentment. Anamaanisha ni hasira na kukatishwa tamaa, ambapo inakuja hii kwa sababu mtu amekuwa hajatendewa haki ama hajafanyiwa jambo zuri katika kiwango ambacho alitamani kufanyiwa. Cambridge wanatuambia a feeling of anger and unhappiness, hisia za hasira na huzuni ndio uchungu. Ina maana ni mchanganyiko wa hisia za hasira na huzuni. Angry and unhappy because they cannot forget bad things that happened in the past. Hasira, kuwa na hasira, kuwa na huzuni kwa sababu mtu hawezi kusahau kitu kibaya kilichomtokea huko nyuma. Ndio maana ya uchungu, wataalamu wa lugha wanatuambia. Sasa kuna uhusiano gani kati ya uchungu na afya? Kuna uhusiano gani? Wanasayansi na wataalamu wa afya wanakubaliana kwamba mbali na vyanzo vingine, lakini chanzo kikuu kimojawapo cha kuporomoka Kwa afya ya mwili wa binadamu ni uchungu. Hii ni research imefanyika. Imefanyika research. Walikuwa wanaangalia kwenye magonjwa mengi, wanahoji uchungu unachukua asilimia ngapi? Wakagundua imeshafanyika kwenye kansa, yani haya magonjwa yasiyoambukizwa sana sana. Ehe. Wakafanya research huko Marekani, Ulaya, wakagundua kwamba uchungu, uchungu wa nafsi, uchungu wa moyo, uchungu kutokusamehe, mambo makubwa ambayo mtu ameyapitia akaumizwa sana, ni chanzo kikuu cha magonjwa ya mwanadamu. Uchungu. Unajua wengi sura zetu zinacheka, lakini mioyo inalia na kuvuja damu. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu. Unakuta mtu mbele za watu anacheka, lakini ndani ndani analia. Nimeona watu wengi sana. Na kuhadithia kisa cha dada mmoja. Nilienda kumhudumia mtu. Nenda siku ya kwanza, nikaondoka. Akanihitaji tena, nikaenda mara ya pili. Wakati nimeenda hiyo siku ya pili, wakaja wadada wawili. Very beautiful women. Mmoja Mtanzania, mmoja sio Mtanzania. Fika pale, piga, wana vibe nzuri tu, yani very charming, wanaongea. Yani kama huna macho ya rohoni huwezi kuhisi hata kwamba huyu mtu anayoyapitia. Sasa wakati wameingia, wanaongea, wanapiga story, mimi sasa nikakaza, yani kapembeni kidogo hivi ili na mimi nafurahia, yani nimependa lile vibe lao. Mara pa scenes zikaanza kupitishwa sinema. Kaambia Roho Mtakatifu, what is this? You can't be serious. Ananionyesha mapito ya huyo dada ambaye si Mtanzania. Sasa vile ambavyo sasa amependeza, kwanza nguo za gharama na nini na nini, mimi najiuliza how come? Yani that time nilikuwa sijui kama watu wenye hela nyingi huwa wanapitia na wao yale mateso ambayo wasio na hela wanapitia. Akasema Bwana Yesu. Akaambia muulize. Kasubiri ile karibu wanaondoka, ndo nikalianzisha. Samahani, can I talk to you? Hajui Kiswahili. Kwa na mimi ikabidi nianze kuungaunga Kiingereza changu. Can I talk to you? Akasema okay. Nikamwambia naona 1, 2, 3. Is it true? Baada ya kujibu machozi akaanza kumiminika. Akaambia you have spotted me. It's true. Alikuwa ana kama wiki 2 kabla, baada ya hapo yani anaondoka Tanzania. Nikamhudumia kwa kiasi changu. Kumbe ule uchungu ulishaathiri sana mwili wake. Nikwambie yuko wapi sasa hivi? 6 feet under. Alishazikwa. Uchungu.
Uchungu hauchagui mwenye pesa wala asiye na pesa. Wote tunateseka sawa. Chungu. Nilipata kisa cha mama mmoja, ni mtu mzima, ameshastaafu, akili yake haijakaa vizuri, ana makesi mahakamani huko na mume wake. Mume wake anataka kumdhulumu, afu vile vitu avihamishie kwa kimada. Nikapata neema ya kwenda kumhudumia yule mama. Mtu anakuonyesha, anakufungulia safe yake, kuna macheni ya dhahabu huko yamejaa, cheni zake za dhahabu, pure gold. Kwanza tu unaingia hivi nyumba yake iko Mikocheni, unaingia tu, ni eneo la kama eka 1.5 2 hivi. Unaingia kuna servant, sio servant quarters, please. Kuna nyumba za kupangisha, ana wapangaji kama 8 9 hivi, afu ndo kuna nyumba yake kubwa ambayo ni kagorofa. Afu apart from gorofa ana home office. Home office ambayo ina vyumba kama 4 5, apart from hiyo gorofa nyumba. Ni mama ambaye enzi hizo alisoma special school, alafu kichwani anaonekana alikuwa na akili kweli kweli, na alisomea sayansi, alisomea mambo ya physics ndani yake, ila ameenjoy maisha yake ujana, ameenjoy elimu, ameenjoy, lakini now mambo anayoyafanya unajiuliza, unabaki unajiuliza, would I want to have all this and still niwe na this behavior? Akili yake haijatulia hata kidogo. Dakika moja anakuambia hiki, dakika ya pili kajisahau, kajichanganya, kachanganya mafaili, ameongea kitu kingine, yeye mwenyewe hajielewi. Frustration, uchungu. Yeye ndo mtafutaji, lakini mume kamkimbia na bado anataka kumdhulumu na kimada, wachukue kila kitu chake. Kwa nini? Wakati wa mapenzi yao yakiwa moto moto, yeye ndo mtafutaji, lakini mume wangu, vingine anaandikisha kwa jina la mume, vingine anaandikisha kwa majina ya wote wawili, yeye na mume wake. Uchungu. Nikushauri kitu, naomba nikushauri kitu. Usije ukajaribu kukaa na uchungu muda mrefu. Kama hautumii vyakula asili vinavyoweza kuneutralize hasira na uchungu mwilini mwako, usije ukathubutu. Unadhani kwa nini tunashauriwa jua lisichwe nanyi mna uchungu mioyoni mwenu? Waefeso 4 mstari wa 26, ukiruka ukasoma tena mstari wa 31. Nafikiri kwa nini chungu.
Uchungu. Hebu jichunguze. Jichunguze ndani yako. Una uchungu kiasi gani? Acha kupretend. Hakuna kitu kinapita tu hapa duniani. Usipotengeneza huo uchungu utakumaliza. Usipotengeneza utajikuta uchungu unakumaliza hivi hivi, ndugu yangu, kwa vitu vidogo vidogo sana, vidogo vidogo, yani hii unaona kwamba ngoja nikwambie, achana tu na magonjwa. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu hakai sehemu ya uchungu, hakai. Nakupa siri, kuna watu wengi sana Mungu ameshatushusha, alitupandisha kiwango fulani hivi, na wakati anatupandisha wengine tunapewa taarifa umefika kwenye utukufu fulani. Sasa uwe na neema basi hata ya kuwasikia malaika ama kumsikia Roho Mtakatifu wanapotaka kukushusha au wanapoamua kukushusha. Kuna watu tumeshashushwa hatujui. Tunafikiri bado tuko kule juu, kumbe tushashushwa chini. Na kwa sababu matokeo huwa yanaanza kuchelewa kuonekana mwilini. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu hakai mahali penye uchungu hata kidogo. Ukisoma hiyo Waefeso hiyo 4, sawa, kabla ya mstari wa 31, soma mstari wa 30, soma, utaona Roho Mtakatifu hakai sehemu yenye uchungu. Hem, tusome Waefeso 4 mstari wa 26, anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Hem, tusome na 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Kuruhusu uchungu ni kumpa ibilisi nafasi. Twende mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Sasa kabla ya mstari wa 31, hebu twende 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Unapenda kugombana, unapenda kusutana, unapenda sijui hali yoyote ya uchungu, unamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Na ukishamuhuzunisha Roho Mtakatifu, nini kinatokea? Anakaa pembeni. I have learned it a hard way. I have learned it a hard way. I'm an expert in this with experience. A very good experience. Yaani kama anatafutwa mtu ambaye kazi Si huwa wanasema labda experience ya miaka 7, experience ya miaka 10, experience ya mwaka mmoja. Nina experience ya kutosha kwenye uchungu. Nina experience ya kutosha. Yaani ninapokuambia nina experience ya kutosha kwenye uchungu, uniamini. Uchungu ni tatizo la afya ya akili. Kwa nini? Kwa sababu unajua sana kwamba kila mwanadamu anayo magumu anayopitia. Lakini likikukuta, unaona dunia yote aliye na changamoto ni wewe tu. Ndio maana unafikia kumuuliza Mungu, kwa nini mimi? Why me? Kwa nini kanifanyia hivi? Kwa nini kanifanyia vile? Nikuulize, umeshawahi kupata uchungu wa kulia masaa 3 karibu na nusu non-stop? Mtu amekutenda, mtu amekutapeli. Ukirudi kwenye zile clip mbili za mwanzo zinazohusu uchungu, hebu nenda kasikilize wale watu. Mapenzi ni ishu ndogo sana, ishu ndogo sana, na mpaka mtu achukizwe sababu ya mapenzi, kuna vitu vingine. Kumbuka, kuna watu wanaishi na uchungu kwa sababu ya wazazi, kwa sababu ya vitu ambavyo vimewatokea wakiwa watoto wadogo, hawajaanza hata mambo ya ngono. Nilikusimulia kule watu mbalimbali, visa vya watu mbalimbali. Uchungu umeharibu destiny za watu wengi sana sana sana, mmoja wapo ukiwa wewe. Naomba niishie hapo. Nitakuja tena, nitarudi.